Ili kuweza kutoa huduma kwa urahisi na uhakika zaidi, benki kupitia kauli mbiu yake ya ulipo tupo imekuwa ikiwekeza zaidi na kufanya maboresho katika mifumo ya kidijitali ya utoaji huduma ikiwemo sim banking, simu account, internet banking na CRDB wakala. Ninajivunia kuwaambia kuwa mifumo hii ya kidijitali imepokelewa vizuri sana na wateja wetu, kwani takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya 80% ya miamala ya wateja mwaka jana ilifanyika kwa njia ya kidijitali. Wapendwa wateja, ni kweli usiopingika kuwa mafanikio haya ambayo nimeyataja katika uboreshaji wa huduma kwa wateja yanatokana na benki kufanyia kazi maoni na mapendekezo ya wateja wetu. Kama nilivyosema hapo awali, benki yetu imekuwa ikipambanua kuwa ni benki inayomsikiliza mteja. Kumsikiliza mteja ina maana ya kupokea maoni na mapendekezo na kuyafanyia kazi. Tumekuwa tukitumia njia mbalimbali za ukusanyaji maoni ikiwemo ukusanyaji wa maoni kupitia matawi, kupitia fomu za ukusanyaji maoni, customer feedback form, na maoni ya wateja kupitia wafanyakazi wetu pindi wakipata huduma. Lakini pia tumekuwa tukipokea kupitia kituo cha utoaji huduma, yani call center, ambapo wateja wamekuwa wakipiga simu kupata usaidizi wa huduma. Ninawashukuru sana wateja wote ambao wamekuwa wakitoa maoni na mapendekezo juu ya huduma zetu. Maoni yao ndio yamekuwa chachu ya mafanikio ambayo tunayaona katika benki yetu ya CRDB katika utoaji huduma na bidhaa zilizo bora, na hivyo kutufanya kuwa benki chaguo nambari moja hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, wapendwa wateja wetu, leo hii tukiendeleza hazma ya benki yetu ya kutengeneza huduma zilizo bora kwa wateja, benki imeanzisha mfumo wa ukusanyaji maoni kwa wateja kwa njia ya kidijitali kupitia QR code. Kupitia mfumo huu, wateja wataweza kutoa maoni kwa urahisi kupitia simu janja, yani smartphones.
QR code ni mfumo ambao tunasema wa kidigitali wa kukusanya maoni na ni mwendelezo kama alivyosema meneja wa kanda wa kufanya benki yetu iende kutoa huduma zake kidigitali zaidi. Kwa hiyo tumeona upande wa huduma kwa wateja pia ni fursa kuja na ukusanyaji wa maoni kutoka kwa wateja wetu kupitia mfumo wa kidigitali na ambao tunauita QR code. Mfumo huu ni tunasema ni rahisi kwa maana ya simple kwa mteja kutumia, rafiki maana user friendly, mteja ukitumia huwezi kupata shida. Ni kwamba ukiwa na simu janja kwa maana ya smartphone, moja kwa moja unaenda kwenye QR code, utaonyesha baadaye, tutafanya demonstration. Unaenda moja kwa moja kwenye QR code, una scan, alafu yatakuja maswali ambayo yatataka utoe maoni yako. Kuna maswali ambayo yatakuelekeza utupime kwa huduma kwa maana ni nzuri au mbaya, lakini pia yatakupa fursa ya kuweza kuelezea kitu gani ungependa tuboreshe zaidi, kitu gani unapenda tukifanye tofauti. Na hii ni moja ya njia ya kuonyesha kwamba benki yetu ya CRDB ipo kwa ajili ya kumsikiliza mteja.
Lakini pia kama zone kwa kuendelea kuwa wabunifu na kutimiza ile ndoto yenu kwamba muwe karibu na wateja. Na huwezi kuwa karibu na mteja kama hujamjali mteja, kama mteja ni mfalme, mteja ni malkia. Na njia moja wapo kuonyesha kama unamjali mteja ni kuchukua maoni yake au mawazo yake na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mlilofanya leo niwapongeze sana kama benki, kama zone, kama mna prove kwamba kwa kweli mnajali wateja wenu. Wateja wenu ndio wanaofanya muwe benki, muwe benki kubwa, benki maarufu, benki inayoaminiwa, lakini pia benki ambayo kimsingi inazidi kukua siku hadi siku. Kwa hiyo mlilofanya niwapongeze sana katika hilo. Lakini pia niwapongeze kwamba mnaendelea kuboresha huduma kila itwayo leo. Mimi ni mteja wa benki yenu katika individual level, lakini pia ni mteja wa benki yenu kama taasisi. Kwa hiyo kimsingi huduma zenu tunazipokea na kuziheshimu, sababu ni huduma ambazo kwa kweli za viwango vya juu.
Na kila siku tunaendelea kuboresha hivyo viwango. Lakini niwaambie siri moja hapa inayofanya mkue, huenda labda mkiwa mjui. Kinachofanya mkue kimsingi ni hivi mnavyojali wateja. Kujali kwenu wateja kunawafanya mzidi kukua siku hadi siku. Na kama mfumo ambao tumeuzindua leo wa QR wa kupata mawazo ya wadau au mawazo au maoni ya wateja, naamini utaongeza makuzi yenu, utaendelea kuwafanya mkue zaidi endapo tu mtafanya lifuatalo kama ushauri. Kupata taarifa ni kitu kimoja. Kupata taarifa ni kitu kimoja, unaweza kupata taarifa nyingi sana, lakini kuzichakata zile taarifa, kuzifanyia processing na kuzifanyia analysis na kujua wapi uboreshe au wapi uongeze kitu fulani ni muhimu zaidi. Kwa data collection is one thing, lakini data processing na kufanya maamuzi based on the data that you have jambo pia ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani kujua kama pia pamoja na huu mfumo ambao mmeutengeneza, je, huku kuchakata kwa hii taarifa kunafanyika automatically au la? Au kuna mtu anakaa anaanza tena kuangalia, wangapi wanasema hivi, wangapi wanasema. Kama basi hamjafikia hatua hiyo, ningeomba tumfikie hatua ya pili sasa, ule uchakataji wa hizo taarifa pia ufanyike kwenye mfumo. Lakini naamini mmeshalifanya hilo, na kama mjalifanya mnalifikiria kulifanya. Kwa hilo langu kama ushauri, lakini pia kama kuendelea kuwatia moyo. Lakini lingine la pili ambalo ningependa kusema, umetangulia kusema kwamba mimi ni mkuu wa chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya hapo MUST, na ni chuo ambacho kinajikita kwenye mambo ya teknolojia. Kwa hiyo ningependa tu kuwashauri au kuendelea kuwatia hamasa, kwa encourage kuwa na mashirikiano ya karibu sana na hizi taasisi za elimu ya juu. Nyie kama taasisi ya kifedha ambayo ni kubwa, sisi kama taasisi ya elimu, yako mengine mengi ambayo tunaweza tukashirikishana. Si kama wateja tu sisi, of course kama MUST ni wateja. Lakini pia naamini kama tukifanya kazi pamoja, huenda kuna uwezekano mkubwa tukaboresha hata huduma zenu kama benki. Tunacho kitengo cha TEHAMA pale, tunao wataalamu wa business na wataalamu wengine wengi tu. Kwa hiyo ningependa kuona ushirikiano ambao utakuwa ni ushirikiano uliokomaa wenye malengo ya kuendelea kuboresha huduma, lakini pia ushirikiano ambao unaitwa win-win. Tunashirikishana tulicho nacho sisi kama taasisi ya elimu ya juu na nyie kama taasisi ya fedha. Kwa hiyo naomba tu kwamba tufanye huo mchakato wa makusudi kabisa.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.